Unajua kama wazee wako ama wageni wako, hatusemi mengi. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana.
Maisha ni yangu, we shughulika na yako. Napenda za kwangu, we shughulika na kwako. Mi sipangwingwi, sipangwingwi, mi sipangwingwi.
Haya, Vihiga mambo, tusalimiane kwa mkono namna hii, hata kule nyuma tusalimiane kule nyuma kule kwenye ukuta. Mimi nataka kwanza nitoe shukrani kwa wanavihiga wote na ndugu zetu hapa, kuanzia Osotsi, balozi na kakangu wa Mulele hapa na wengine wote, hata women rep. Alafu niseme namna hii, mumepokea salamu za Raila Amolo Odinga. Kama mmepokea, nonesheni kwa mkono namna hii. Haya, mimi nataka niseme namna hii. Mimi najua nyinyi ni wajanja sana, ninajua munaona mbali sana na muna uwezo wa kutofautisha baina ya ukweli na urongo, ubaya na uzuri, usawa na udhalimu, sivyo? Tofauti ya William Ruto na Raila Odinga ni kama usiku na mchana, si namna hiyo? Raila akisema kitu anakamilisha, akiweka ahadi anakamilisha. Ruto akiweka ahadi ni muongo, akisema yeye anaenda hivi, kumbe anaenda vile, sivyo? Si munajua? Nataka niwaulize wanavihiga, kuna mtu yoyote hapa anakumbuka ahadi yoyote ambayo iliwekwa na William Ruto na ikakamilishwa? Kuna mtu anakumbuka hapa? Saa hii baada ya miaka 10 amerudi tena kwetu kwa Wakenya na ameanza na ahadi, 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 ahadi. Akija hapa yeye ni ahadi na ahadi, sivyo? Ile swali tunamuuliza yeye ni hili moja. Amekuwa rais kwa miaka amekuwa naibu wa rais kwa miaka mingapi? 10. Mimi unajua ni mtu wa kuhesabu. Ninajua ni mtu wa kwa nini? Kuhesabu. William Ruto amekuwa rais kuanzia, kuna deputy president kuanzia mwaka gani? 20 ngapi? Tuhesabu na mimi, sivyo? Amekuwa deputy president from 2013. 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20. Anakuja hapa na wheelbarrow, my friend, akwende kabisa. Akwende. Akwende. Na ile kitu anafaa ajue. Mimi nina habari William Ruto ametuma mtu na simu hapa turekodi, amtumie. Nakwambia William Ruto, ukitukujia tutakukujia. Ukileta noma tutakuletea noma. Ukileta mbaya tutakuletea nini? Mbaya. Hajasikia hiyo? Akitukujia, akileta noma, akileta mbaya, noma, mbaya, noma, mbaya, noma, mbaya. Na safari hii tumemwambia utaheshimu baba, my friend. Wewe William Ruto utaheshimu Raila Amolo Odinga, na kama uheshimu tutakulazimisha uheshimu Raila Amolo Odinga. Na wazungu wanasema, ngoja na hiyo tumekusikia, wewe tulia. Na wazungu wanasema a friend of a friend is a friend, sivyo? Na rafiki ya baba sahihi ya kisiasa ni Uhuru Muigai Kenyatta, sivyo? So tunaambia Ruto, ukiwajia hawa watu wetu wawili, wadosi wetu wawili, hata sisi tutakukujia. Si namna hiyo? Si tutamkujia ama namna gani? Tutamwonyesha kwamba sisi sio mchezo, sivyo?
Na huwezi fikia wadosi wetu kabla utupitie sisi. Inawezekana? Anaweza fikia wadosi kabla sisi? Mtakubali hayo? Nataka niwaulize nyinyi, mmesikia Raila Odinga vile amesema mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya kijamii ama social program, mambo ya kuangalia hali yako, mambo ya huduma yako, si mumemsikia? Si baba amesema kwa mtu mnyonge yoyote ambaye hana kazi na ana familia kuangalia atapewa 6,000. Si mmemsikia namna hiyo? Si mmemsikia? Mmesikia Raila akisema kwamba kwa Mkenya yoyote mwenye kuhitaji matibabu atapewa matibabu under Baba Care. Mmesikia hiyo? Hebu rudieni, Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba amesema watu wote ambayo wanahitaji elimu watapewa elimu na serikali yake ya kisasa na elimu ya bure. Mmesikia hiyo? Mmesikia hiyo? Na mimi nataka niwaambie, Raila Odinga aliweka ahadi ya katiba mpya, ilikuja haikuja? Ilikuja haikuja? Aliweka ahadi ya ugatuzi, ulikuja haukuja? Ulikuja haukuja? Aliweka ahadi ya free primary school na Kibaki, ilikuja shakuja? Ilikuja haikuja? Haya, Ruto ameweka ahadi nyingi, stadium, sijui nini, barabara, mataa. Umeona kwako wewe? Umeona? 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 Unajua kuna ile nyimbo inaitwa Party After Party. Unajua hiyo? Itabidi tumtengezee Ruto ingine inaitwa Promise After Promise. Hebu tumwimbie Promise After Promise. Hey. Hajasikia promise? Promise after promise after promise after promise. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Hajasikia. Tuone pamoja, tuone pamoja. Promise after promise after promise after. Si ndio namna hiyo? Ya mwisho, nataka nikirudi nyumbani nipigie Raila Amolo Odinga kura, nimwambie Vihiga kwa jumla wamesema tarehe 9 mwezi wa 8 watapigia kura Raila Amolo. Sijasikia hiyo. Sijasikia hiyo. Wamesema tarehe 9 mwezi wa 8 watampigia kura Raila Amolo. Nionyesheni kwa mkono wale ambao watapigia Raila kula, nionyesheni kwa mkono kule nyuma kwenye ukuta pia namna hiyo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni.
Maisha.